Mwanza naanzaje yani kuchukua labda gauni aliovaa nilipandishe juu. Yeye kakaa, tumefika, haya tumefika geto. Geto yenyewe tukawa tumeachiwa la kaka yetu alisafiri. Sasa naanzaje? Ah, lala basi. Mtoto watu kalala naye kwenye na nguo zake ti. Najiuliza sasa wewe naanzaje kutoa. Maswali leo yanaulizwa humu bwana, hiki kama kimkoba cha kipima joto kile, mama anaenda kliniki. Haya, maswali yangu ndo haya. Ngoja tuanze na swali la kwanza tujue linasemaje. Taja majina matatu ya Taja majina matatu ya rais ya awamu ya pili kwa usahihi. Majina matatu rais wa pili. Kwa rais wa pili anaitwa nani? Kiukweli jamani, rais wa pili wa kwanza nakumbuka anaitwa Julius Kambarage Nyerere. Wa pili mimi nahisi anaitwa Ali Hassan Mwinyi. Ali Hassan Mwinyi naamini hapo itakuwa ndo hayo, kwa sababu kuna kipindi unajua sisi tumezaliwa watoto 2000 2000. Kwa huyu rais wa pili huyu kiukweli bwana ni tumesikia tu storia zake, kwa sababu mimi naamini mpaka tunazaliwa huyu tayari awamu yake ya kuongoza nchi kwa tayari shapita, lakini naamini anaitwa Ali Hassan Mwinyi. Naamini hapo itakuwa niko sahihi. Ngoja tuje kwa pili. Huyu namweka hapa chini kwenye kijiwe. Swali la pili linasema vipi? Tujue linasema vipi bwana. Kuna zawadi kwanza, zawadi zitakuwepo, maana maswali kama unapouliza lazima kuna kuwa na zawadi. Una nini cha kumshauri kijana aliye kwenye safari ya mafanikio? Una nini cha kumshauri kijana aliye kwenye safari ya mafanikio? Cha kumshauri kijana aliyekuwa kwenye safari ya mafanikio. Unajua mtu anapoelekea kwenye mafanikio kikubwa ni kumshauri. Unajua unapoelekea kwenye mafanikio unakuwa unapitia changamoto nyingi sana. Unajua unapozipata pesa, je, unawezaje kuziendo? Una nini ambacho unataka uanze nacho? Kwa hiyo mimi kama mimi nikikutana na mtu, japokuwa sijawahi kumkuta mtu ambaye anaelekea kwenye mafanikio, wote nawakutana nao ni wapambanaji. Nikimkuta mtu kama huyu, nitamwambia tu, ndugu yangu, fanya vitu vya muhimu ambavyo unaamini vitakuwa na mwendelezo mzuri katika safari yako ya mafanikio. Kwa hiyo nikikutana na mtu kama huyo, nitamshauri kitu kama hicho. Awe na afanye vitu vya msingi ambavyo katika maisha yake akawa na mwendelezo mzuri katika mafanikio yake, amkalie vizuri. Kwa sababu mafanikio muda mwingine anaenda, muda mwingine yanakata. Ili asikate, afanye vitu vya msingi. Tunakuja swali la tatu. Tan, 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 tan. Bendera ya taifa ina rangi ngapi? Zitaje. Okay. Katika kitu ambacho hili lipo shule aiba na michezo, sijui naamini aiba michezo unajua. Alafu katika swali ambalo likija ili nalipagaga teke tu, yani nalijibu kuna fumba macho. Bendera ya Tanzania bwana ina rangi nne ambayo kuna blue, kuna nyeusi na kuna pia kuna njano. Blue, nyeusi, njano na ya kijani. Na hizi rangi, rangi ya blue inamaanisha ni bahari. Umeona maziwa pamoja na bahari, blue hiyo. Rangi nyeusi ni uhalisia wa sisi wa Afrika, maana hizo rangi. Rangi ya njano ni madini, umeona eh? Rangi nini hapa tumeacha? Kijani ni uoto asili ambao tunajivunia katika nchi yetu na vitu ambavyo vimewekwa katika zile rangi. Kwa hiyo bendera yetu ya Tanzania ina rangi nne na rangi nne hizo maana yake ndio hizo nilizokutajia. Ili swali ni jepesi, hamjanikomoa. Twende swali la ngapi? La nne. Ukikutana na Mheshimiwa Rais utamwambia nini? Rais gani kwanza? Rais gani? Japokuwa hapa sawa, nitaanza na rais Dr. Samia Suluhu. Mimi cha kumshauri mimi ningependa kwanza kuwa kutunani sisi wananchi ama tulikuwepo na hali ya chini, unajua kutuinua katika kiuchumi. Kiuchumi kwenyewe ni kuzalisha viwanda, umeona, kututengenezea hasa ajira. Unajua Tanzania wengi ajira kwetu imekuwa ndogo sana, kama viwanda, unajua viwanda vinapokuwa vingi hata ajira pia zinakuwa nyingi, unajua hata uwezo kukuta vijana wanazurura zurura mtaani, unajua kwa sababu unakuwa kila mtu anakuwa yuko busy, huyu anaingia kazini asubuhi, anaingia kazini usiku. Kwa hiyo mimi nikutana Mheshimiwa Rais nitamwambia tu aboreshe katika upande, yani watu azalishe viwanda, yani ili mradi tu wananchi wake wengi hatuna ajira. Mimi upande wangu nitamshauri hilo. Japo sio viwanda, lakini vitu vingine vingine ambavyo vinaweza wananchi walikuwa hali ya chini na sisi tukajikwamua kama sisi waigizaji, kuturuhusu kwenye nani tukafanye kazi kwenye taasisi ambazo za serikali. Kuna muda tunaletewa ugumu vibali vibali, japokuwa ndio, lakini haya ndugu zangu, tunaendelea na maswali. Hili swali na linasema kwamba mtaje rafiki yako mmoja ambaye chatting zenu zikivuja mmeisha. Ni mtaje hapa ni yoyote, chatting zetu zikivuja ni tumeisha. Sasa mtaja nani hapa? Hapa japokuwa sijajua ni mtaje, lakini rafiki yangu. Bwana, mimi unajua katika wasanii wenzangu wote hakuna ambaye naishi naye kiubaya wala ambaye tunachati kiubaya. Wote nachati nao vizuri na tunachati hasa kwenye masuala ya maendeleo ya kazi zetu, ambayo tufanye hiki tufanye hiki. Kwa mimi hili swali naweza kusema no comment kwa sababu hakuna chatting mbaya ambaye naweza kusema kwamba likatuletea madhara ili labda ili bwana tunachati tu mtete bosi Ruta. Unajua Ruta ujue ana mambo haya na haya, kwamba hizi SMS zikivuja hatuna kazi, kibarua. Kwa maisha ya kweli, ili swali naweza sema no comment, hakuna mtu ambaye nachati naye vibaya. Ngoja tuende swali lingine. Msanii gani anafaa kuwa rais? Msanii anafaa kuwa rais. Msanii ambaye anafaa kuwa rais, anafaa kuwa rais nani? Profesa J? Hapana. Mimi hapa Kobelo. Unajua mimi mfano nitakuwa rais, sio nachekesha, hapana. Mimi sio mchekeshaji. Alafu kila siku napenda niwaambie hivyo. Mimi Kobelo sio mchekeshaji. Ila vitu ambavyo ninavyofanya nyinyi ndo mnacheka. Mimi ningekuwa rais, natamani ningekuwa rais, ningefanya vitu vingi sana, unajua. Japokuwa sio kwamba rais waliokuwepo hawafanyi vitu vingi, wanafanya vitu vingi, lakini mimi ningeenda katika misingi ile mikubwa mikubwa kuiboresha na mambo angekuwa vizuri sana. Hasa mimi ningekomalia katika upande wangu, ningejichotea minyama kwenye upande wangu wa sanaa. Vitu vyote vingekuwa rahisi rahisi. Kwa Kobelo ili swali nasema kwamba msanii gani anapenda kuwa anafaa kuwa rais, mimi Kobelo ningefaa kuwa rais, japokuwa elimu yangu darasa la 7. Lakini ingekuwa rais ingekuwa poa sana, unajua. Kama mtanipendekeza jambo la kheri. Ngoja tuje na swali hili nasema unapenda rangi gani sana? Kwenye kodi hapo unaongelea kuvaa. Bwana, mimi naangalia kitu kwenye rangi hapa. Mimi waga napenda sana kitu japokuwa pink. Pink unajua rangi ya kike, lakini rangi fulani ambayo unyamwezi, yani unavaa upo kule unaonekana yule. Pink mimi rangi yangu pendwa sana. Na hata kama rangi ya kike, lakini one time kama kuna kitu ambacho kiume kinakuwa shega shega, mimi nakipiga fresh yani. Naelekea mwishoni kuvimaliza hivi, naisha na maswali yenu. Haya. Okay, swali hili nasema msanii gani Okay, msanii gani umuelewi? Umuelewi. Anivutii. Huyu msanii ambaye simuelewi anivutii. Simuelewi anivutii. Naanza. Katika mziki wa singeli msanii mimi asonivutia ni Dulla Makabila. Kiukweli for me anivutii uimbaji wake, japokuwa nashangaga tu nyimbo zake zinakuwa viral. Kwa sababu nyimbo ya Dulla Makabila kipindi anaanza, akai kwanza kwenye kiza vina, yani vina vake sivielewi, japokuwa anajiita King Singeli, unajua.
Alafu msanii mwingine ambaye katika upande wa movie simuelewi. Si tutatengeneza ubaya hapa sijui vipi. Lakini simuelewi, siwaelewi, tunaweza sema lile gang, mimi naweza ita gang. Wale wanajiita chinga, nani bosi mchawi walioshoot ile bosi mchawi. Wale mimi siwaelewi kwa sababu series zao wanaanza vizuri sana, lakini hazina finali. Hata ukipita katika page yao unakuta series zao zote bosi mchawi, sijui series zingine ile nini zote nini hazina finali. Kwa hiyo mimi kama mimi siwaelewi. Siwaelewi, hakuna wanachofanya. La kitu kifanya afu kiwe na kijulikane mwisho wake kinaishiaje. Usifanye kitu tu afu watu unaacha kwenye question mark. For me siwaelewi. Simu yako ya kwanza ilikuwa simu aina gani? Awe. Simu yangu ya kwanza ilikuwa aina gani? Na sasa hivi natumia simu ya aina gani? Maana kabla hujauliza simu ya kwanza aina gani, sasa hivi natumia simu ya aina gani? Simu yangu ya kwanza, kuna simu zile, unajua mimi wa zamani sana. Kuna simu zile zamani ukiziwasha watu wanatokeza mikono hivi, wanapeana. Ile ndio simu yangu ya kwanza mimi kuitumia, na ile simu wale ambao wanapeana mikono, mimi na mpenzi wangu. Nikamwambia mpenzi wangu kaa huko, mimi nikakaa huko. Kwa hiyo siku ya kwanza tunafanya vile tukavishuti. Kwa hiyo nikamwambia mpenzi, haya ingiza mkono kwenye kioo au tukasalimiana kwa kupeana hongera kwa kutumia simu. Kwa hiyo mimi simu yangu ya kwanza kutumia ni aina ya Nokia. Na watu wanaopeana mikono yale ni mimi hapa na mpenzi wangu. Hiyo ndio simu yangu ya kwanza kabisa natumia. Na nilikuwa napiga ovyo ovyo. Ukiwa na namba yako umeisha. Piga oya ndugu yangu vipi? Usiku wa manane umelala? Kwa simu yangu ya kwanza ndio ile ndugu zangu. Tunamaliza ndugu zangu, nimebaki swali moja badala hili. Haya, swali hili linasema hapa kwanza nicheke. Unamwambia nini ex wako? Ex wangu. We, ex wangu kwanza umeniona nimejipata sasa hivi natamba kila series, nafanya vizuri. Kwanza ex wangu anajuta huko alipo. Unajua sisi ambao tulianza vibaya, ma ex zetu wote wapumbavu pumbavu. Unajua kuna muda mimi nawaza eti mtu kama Diamond ex wake unakuta eti Zari the Boss Lady ana malenji, ana magari makubwa kubwa, mahela. Anakuwaje ex wako huyo? Ex wako eti unakuta nani? Hamisa Mobetto, ex wako Wema Sepetu. Yaani watu kama wale uruhusiwi, yani hata ikitokea kwamba wewe eti wamekukosea, yani ndio mimi nakuwa mpenzi wao. Hata akija kanipa sumu nimekunywa, ikitokea nimepona, naambia mama samani kwamba mimi ndo nimekukosea. Akaja nyumbani, mama yangu mzazi yuko hapo alipo, anampiga makofi. Bado namfuata mama. Mama wewe una makosa. Inakuwaje unamkera? Ko ex wangu sisi tunapataga ma ex wapumbavu. Ex ananuka mkojo. Ex haeleweki. Ah, we ex wewe cha kukuambia wewe mimi niangalie tu nimejipata sasa hivi, usiacha shobo. Acha DM zingine zisumbue. Wenzako wanitunze. Kwa sababu tuna ma ex wapumbavu pumbavu. Haya, swali la mwisho ndugu zangu. Swali la mwisho hili, ngoja tuliangalie linasemaje. Lina kama ese. Mtaje mwalimu wako wa shule ya msingi uliyekuwa unampenda. Haya. Mwalimu wa shule ya msingi mimi kwanza nimeishia darasa la 7, afu isitoshe nilikuwa napendwa sana kwenye shule, kwenye akili nilikuwa akili sina. Lakini katika upande wa walimu wote walikuwa wananipenda katika masuala ya sanaa sana. Kwa wananipenda sana walimu wangu kwenye upande wa sanaa. Yaani mwalimu sana kwa ananipenda, kuna mwalimu huyo kwa anaitwa nani huyo? Mwalimu fulani anaitwa Mwalimu Jama. Alafu kuna mwalimu fulani hivi alikuwa anaitwa Mwalimu Mangomo. Hao ndio walimu ambao wananipenda. Ni watu ambao kiukweli tukienda kimichezo michezo nilikuwa naiwakilisha shule yetu vizuri kabisa kupitia mimi na geng langu ambalo lilikuwa nyuma. Basi tukienda kwa tunawakilisha vizuri, ilifika wakati mpaka tukashinda tuigizie kata. Lakini yote na yote kama unavyojua ukifika tu darasa la kadhaa kipindi cha mitihani mitihani jambo unakuwa nani. Kwa hiyo katika upande wa sanaa walimu wangu ndio wananipenda, lakini kwenye upande wa daftari si darasani darasani, we kwa nakula bakola kwa sababu nilikuwa sifanyi vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, nashukuru sana kwa maswali yenu. Ngoja tuje labda section nyingine. Kwa hapa mimi naamini maswali yote nimeyajibu vizuri.
Kobelo Mluguru wa kwanza kuja Dar es Salaam. Alo kudadadeki. Usilete upuzi upuzi madako. Oya. Ubaya upwela. Ufala wangu ambao kipindi cha nyuma niliowahi kufanya ni hapa. Da! Nilishawahi kuna nini unajua. Mimi mama yangu anauzauza pombe za vilabuni. Sasa vilabuni pombe fulani inaitwa Komoni hiyo, Morogoro kule wanaipika pika sana. Wanaiweka sasa wateja kwa wako nje. Sasa kama wako nje, mimi ni kitendo ambacho nilikuwa naenda nachota na kunywa, nachota na kunywa. Bi mkubwa tu akiingia ndani, mimi najificha, akitoka nje mimi nachota na kunywa. Nafika wakati mbona kanikuta pale pale kwenye ndoo ya Komoni. Nimeshikia kikombe hivi, nimelewa hoi. Iko kitu sikisahau kwa sababu nature halali, yani maisha ya kweli. Mtoto kalewa, unaambiwa hatari, anakuja kuniogesha. Pombe nitoke Komoni. Najua linavyozidi kuwaka na pombe inawaka. Asubuhi inakuwa tamtam, lakini zidi muda unavyozidi kwenda, yenyewe inakomalia kichwani. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kijinga ambacho nishawahi kukifanya. Dei yangu mimi ya kwanza ni nikampata mchumba kwenye masuala ya vikundi vya kuigiza hivi. Sasa yule mtoto yule bwana ni kwanza nilikuwa muoga muoga, mimi nilikuwa sio mwongeaji sana, yani muongeaji kutongoza ndio kitu ambacho kwangu kilikuwa kigumu sana. Umeona? Lakini yule kumbe alikuwa kwanza alikuwa na shoga yake. Shoga yake kipindi hicho kulikuwa kuna vimovie ambako kuna vicheza vya ku CD CD, akawa anampelekea yule. Sasa wenyewe akanasifiana, wewe anaigiza vizuri wewe. Kwa hiyo mwenzake naye akawa akanipenda, kama unavyojua wanawake muda mwingine wanasimuliana, yani mtu akimsifia tu akuta mbona kawa nimekanipenda. Kwa hiyo shoga yake naye akatokea akanipenda na huyu mwenzake naye katokea akanipenda. Kwa hiyo wakawa wote kumbe wananing'ang'ania, wananipenda wenyewe. Umeona? Mimi sina nachokijua hapo kwa sababu hata kutongoza naelewa nini. Kwa hiyo siku moja akamwambia mwenzake yule ambaye alichukua CD sasa akampelekea mwenzake, mwangalia huyu anajua kuigiza ni na nini, mimi natamani awe bwanangu. Akamwambia na mimi nataka niigize nao hawa. Akamwambia basi sawa, twende nikupeleke. Akamleta kwenye kundi. Akamleta kwenye kundi pale, akawa kajoin na sisi siku kadhaa. Sasa nikawa najiuliza, mtoto mbona kama mkali mkali, si unajua. Nikajaribu kumtupia swaga. Sasa swaga zenyewe vipi? Mtoto uzuri naye hakunisumbua kwa sababu naye mwenyewe akatamani siku moja nimtolee neno, umeona? Sema unajua utani utani wewe mzuri wewe. Wewe mimi mzuri. Mimi kweli kwa wewe unanipenda kweli? Mimi nakupenda kweli. Sawa. Ikawa kazi imeisha. Sasa muda sasa kanikubalia. Naanzaje kumwambia bwana nataka tuka nani? Hapo ndo kawa kashishi, naogopa. Kwa sababu ni namwanzaje huyu? Kila nikikaa unamwanzaje huyu? Nimwambie twende. Sasa namwambia, mimi nakupenda, nishamwambia kanikubalia. Sasa naanzaje kumwambia ni kwamba haya twende sasa nikazagamue. Hapo ndo ikawa kipengele kwangu kikawa kigumu, unajua. Siku mpaka anakuja mazoezini, mtoto watu anaondoka. Nitamwambia kesho. Nitamwambia kesho, siku kazi zinazidi kwenda. Sasa siku hiyo nikaona bwana hapa kujitoa kimasomaso. Vipi? Nikamwambia kwani leo unawahi kuondoka? Wakati muda wa kuondoka ni huo huo. Unawahi kuondoka? Hapa mimi ndo naondoka. Sasa unaondokaje sasa? Sasa naondokaje vipi? Kwani siku zote naondokaje? Mchumba wangu naye. Twende hivi basi. Wapi? Wewe unipeleki mbali. Basi ikawa ni hivyo yani nikawa kumwambia kwamba bwana twende basi. Yani ile kiutu uzima kwa sasa hivi siwezi yani, unajua. Lakini naye uzuri naye mtoto wenyewe kwa sababu alikuwa kashanyoka. Kawa jambo rahisi sana, nikafika pale. Sasa hatua ya kwenda kakaa, tumekaa kitandani ti. Haya, kumwanza naanzaje yani kuchukua labda gauni aliovaa nilipandishe juu. Yeye kakaa, tumefika, haya tumefika geto. Geto yenyewe tukawa tumeachiwa, la kaka yetu alisafiri. Sasa naanzaje? Lala basi. Mtoto watu kalala naye kwenye na nguo zake ti. Najiuliza sasa wewe naanzaje kutoa nguo zake?
Ah, mimi nachelewa kama vipi basi niondoke. Ah, unaondoka? Sasa unaondoka kwani mimi nishaanza. Ah, sasa mbona sikuelewi upo huko? Ah, sasa nashindwa kumwambia basi toa hizo nguo. Kumbe yeye anasubiri mimi kwamba nizibabazule zile niingie mzigoni. Ah, kuna deki. Ile siku ilikuwa ngumu sana. Mtoto atoka na nguo zake. Ah, baada ya kuniona mimi nina mambo mengi, itabidi ajiongeze sasa. Pa, naona mtoto kapasha gauni ti, katoa pembeni. Ai, inna lillahi. Mtoto ndo ulivyo. Kona mzigo hapa namna huu. Kona hapa sikufa Kobelo hapa. Haya, mtoto baada ya kutoa juu kaja kanisukuma pale akaja kunilalia. Mtoto alikuwa anaziwa sia sita yule. Ah, vilikaa vinanichoma choma huko anigusa humu kwenye mbavu zangu. Pale sasa mzigo pale babake kuna hatua ya mwisho ambayo kuimalizia niende finishing. Finishing mtoto ananisubiri mimi sasa. Itoe hiyo finishing. Huku mabeka wamefanya vizuri. Sasa pale bwana kina Ateba mna score. Ah, nikajikuta yeah. Mtoto wote siwezi. Mtoto kaona huyu tena shughuli hamna. Katoa kingamuzi mfuniko wa mboga mwenyewe. Kutoa mfuniko wa mboga na yeye katoa mfuniko wangu wa mboga. Tabi shughuli yote ajimalize mwenyewe, lakini kwa mzembe sana unajua. Kwa kipindi kile nilikuwa mjinga sana. Kwa hiyo nikikumbuka sekta hiyo, kwa mwenyewe nakaaga nacheka sana. Kwa sababu kumuandaa mwanamke ilikuwa siwezi, yani kamata, ai! Hatua ilikuwa ngumu sana. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, mtoto kajiongeza mwenyewe. Asingejiongeza ningekuwa sasa hivi. Niliona yule kaondoka. Kwa hiyo ndio hatua yangu ambayo kiukweli ya siku yangu ya kwanza day one kwenye huba ilikuwa namna hiyo ndugu zangu. Cha kuambia mashabiki zangu mimi kikubwa ni kuendelea kutusupport ama kunisupport kwa kile kitu ambacho nachokifanya. Kwa sababu mimi kitu ambacho nachokifanya mimi na bila nyinyi sio kitu. Kwamba nyinyi ndo mnaamini mimi nafanya kitu poa na nyinyi ndo mnaamini mimi sifanyi kitu poa. Kwa maoni yangu yapo kwenu. Pale ambapo napotokea nakosea kwenye sanaa yangu ama uigizaji wangu, kuna kitu nakiongeza sana, usisite kutoa komenti kwamba Kobelo kitu fulani unazidisha, punguza, ndio inakuwa poa. Kitu fulani ongeza, hapo ulipo unafurahisha. Lakini nawapenda sana mashabiki zangu kwa sababu mna comment vizuri. One day nyingine, I love you so much. Mluguru wa kwanza kuja Dar es Salaam.